Mbaya this time round. Ai, hakukuwa na leakage. Hata wenye walikuwa nayo haikuwasaidia.
Unasema ni hapa. Huko mwalimu. Wewe mwalimu.
Sasa
Mwalimu, wacha mambo ya simu. Nataka uniambie kwa nini mtoto yangu hakupita mtihani.
kwa nini? Nini inaendelea? Eh?
We, wacha mimi nitakupiga, wacha kunisumbua mwalimu. Yaani mimi nakuletea mtoto yangu akiwa ndama, unarudisha akiwa ng'ombe.
Sasa unajua tuwezi laumu mtoto kwa sababu ya kuanguka. I had warned them. Ile kitu unapata kwa mocks is not slightly far with what you get in the KCSE.
Yaani mwalimu, baadaye mtoto yangu apate A, anapata A ya kushituka.
Sasa tutalaumu mtoto ama tutalaumu mzazi?
Sasa mwalimu anaanza kuniongelesha vibaya, wewe.
Hizi vitu ni genetical.
So mwalimu, juu umevaa jeans ndio maana unataka kuniongelesha vibaya.
Si uniongeleshe basi jinsi nilivyo.
Mwalimu, sawa, wacha hata nime we wacha, we nitakuchapa Stewart. Mimi nitakupiga makofi mwalimu. Sasa tu wacha hata nimekataa hiyo mambo yote. Anaweza rudia shule nyingine. Shida yangu ni hapa. Hizi ni vitabu mliitisha tata zote. Watoto wafanye revision before waende wafanye KCSE exam. Mwalimu, wacha ujinga. Mkaitisha Spotlight 10, mkaitisha Med Familia zote, mpaka encyclopedia zote mkaitisha. Mimi sasa nikaenda nikalima shamba.
Na hata unajua
Hata nikauza shamba yangu ya ndizi, nikalipa mtihani na nikanunua vitabu zote na bado mtoto yangu hajapita mtihani.
Sasa tunafaa tuongeze hockey sticks.
Acha ujinga.
Hockey sticks ndio tunafaa tuongeze kwa sababu unaona kama wezani na masomo kwa curriculum wakiwe mzuri.
Mwalimu, acha ujinga. Mwalimu, unajua mimi nikikasirika na kuanga mtu mbaya. Mimi nataka unirudishie pesa hivi vitabu yote mimi nilikuwa nimenunua. Bure leo utajua uchui.
Unakuja kunithreaten.
Ndo najaribu kusema.
Eh?
Unajaribu kusema wacha ujinga.
Unakuja hapa unajaribu kuniwekea unajaribu eh?
Mimi siku kwa nini shule gani? Si mimi ndo nalipa fee hii, kwani ni shule gani mimi ndo nalipa nalipa?
Mimi unakuja akwapi msichana wako?
Msichana mwalimu, kwa nini Keroka gani? Hii ni Keroka gani?
Kwani
Kwani ulisoma Keroka gani? Wacha ujinga.
Keroka Boys.
Na kwani hapa tuko Keroka gani?
Keroka Girls.
si mimi hapa mimi nilifunza Keroka Girls, mimi ni mwalimu wa Keroka Girls.
Yeah, ndo najaribu kukwambia.
Kwani ulitransfer na huku niambia wewe nao?
Ndo najaribu kukwambia lakini una
Lola uyesese nyake mimi wacha ujinga.
Yeah?
Lakini mwalimu
This man. Between e Mercedes and the Audi.
Hebu kwanza tulia. Idioti bro, uko sawa? Are you okay?
Yes, I'm okay guys.
Hebu kwanza leo tushikie lunch.
Majamaa ningewabaia lakini bado mambo yangu haijapiga tick.
We kila kitu kila saa ni
Kipiga tick
Wewe kila siku nitumie do nitakutumia bro.
kutik.
Anyway, mazee Manu.
We.
Manu umepiga upgrade keja yako bro.
Umeona?
Kudos bro.
Lakini guys, manze, unajua nataka kununua TV by the way. Kati ya digital TV na smart TV mnaweza ni advise nichukue TV gani hapa?
TV ni TV.
We, unaweza ni advise nichukue gani?
Bro.
Unajua mimi naongea naye.
Chukua digital, achana na smart TV.
But wasi wana ni recommend nichukue smart TV.
Ai, ama Manu, acha Manu
Ai, smart TV ndio poa.
Chenye naweza sema.
atushow.
Hapana, Smart TV na digital TV na wakingi tofauti.
Atako ishi ta khare ke tse ko yete shilanga ayo ta ta ma ma ta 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 se po ta ko kwa kalim ku na kwe a akasume ota toa obi aseke me azane ota chia olube kwa te azate ko yo ba obi.
It doesn't need a remote.
We.
What are you saying?
Mi
Manu.
So let me explain to you guys. Smart TV, listen, Smart TV ni kama hii yangu.
Huu ni nani?
Smart TV is a type of a digital TV. Alafu digital TV ni upgrade ya analog TV.
Oh. Ya analog.
Unakumbuka zile TV za kitambo?
Oh. Lakini Manu, hizi upgrade zote bro, si ulitumia do.
TV. Yes,
Mbaya.
Bro, so unakumbuka ile deal tulipiga?
Oh, yeah, last week.
Ile ya karibu 300,000 kila mtu.
Nakumbuka bro.
Unaona hizi electronics zote nimezipata Patazone.
We, unataka kuni
Patterson.
Saa hii ni Black November nakwambia wako na offer after offer after offer. Hiyo TV unataka, ingia Patazone.
Eh? Unajua nataka 60 inches.
Hiyo laptop unataka, ingia Patazone.
Nataka 60 inch.
Wako na website, wako na application.
Wapi hapo?
Alafu imagine ukifanya any shopping ya more than 10,000 unapatiwa unga.
Ah!
For free.
Yes, siuende kitchen yangu uone.
What?
Saa hii nikitaka kuwatch movie napika tu ugali.
Uko na unga?
Ah! Patazone. Unajua nilikuwa nataka kubuy laptop.
Mimi wacha nita 43 inch.
Oh, alafu fanya hivi guys.
Yako ni 65 ama 43?
Hii ni 55.
Mimi nataka 60.
Guys, alafu hata mimi niko na idea. Si mkishaba hiyo kila kitu, hiyo ngajua yenye mnapewa, si mtanipatia?
Ah, we abuju buju. Abu rusha mtoto juu.
And by the way,
Abuju buju.
Manu, hebu nisaidie kuangalia hii laptop.
Rusha mtoto juu.
Unajua nilikuwa nataka ku upgrade nichukue laptop nyingine.
We nimeipata ndio hii, nauliza.
Patazone.co.ke.
Bro, niko pabaya. Hebu imagine huyu dem venye amekuwa akinibeba ufala. Mazee huyu dem kila weekend anaenda kwa anko yake.
Alafu akienda kwa anko yake mazee simu yake all the time inakuwa imezimwa. Alafu nikimuuliza on Monday mazee ananiambia sijui ati oh sijui huko kwa anko yake hawana type C, sijui ati mazee, hebu imagine bro. Niliangalia cab history yake. Wallahi Kileleshwa, Kilimani, Kinoo. Kileleshwa na Kilimani sijui anaendaga wapi, lakini Kinoo ni kwangu. Lakini hii Kileleshwa na Kilimani bro. Hakuna relative ako na yeye Nairobi. Ule mwenye amekaribia Nairobi anaishi Migori. Juu familia yake yote wali relocate to Uganda. Bro, mi nakwambia ile mambo napitia yani.
Umse akisema kuhusu demu yake nilifikiria anakutaka.
Osto.
Bro, hebu mwambie ukweli.
Osto, acha kuchapia tu ukweli bro.
Si ati kitu hatujakiona.
Hata usikufiche.
Unajua?
Unacheki? Ni pesa nyingine pia unajua pia mtu yako in love kuna vitu huwezi sema, unaona?
Yeye ni
Mimi nilijua unamuonea wivu, mimi nilijua unamuonea wivu.
Basa juu umeiraise. Basa juu umeiraise usifuate nikwambie tu ukweli. Huo dem haufai kukaa na yeye bro. Huo dem hakudeserve.
Bro, hizo ni red flags zote.
Zote umesema muda ni red flag.
Yaani amekuonyesha, anakuonyesha tu he doesn't love you.
Mingi.
Mazee na nikiweza tu msamehea.
Ah!
Hautani disrespect kwa nyumba yangu.
Sina ubaya, nakupenda. Ni sawa.
Hautani disrespect kwa nyumba yangu by the way.
Pole, wewe ndio ni sawa, ni sawa. Ni sawa, ni sawa.
Tumezoeana vibaya. Unataka niambie marafiki zako nimekuweka?
Nisamee. Nisamee, hapana, hapana, hapana.
Unataka nikuseme?
Hapana, usishout.
Unataka nikuseme?
Hapana. Ah, Sami.
Kwani hata haijafika bana?
Ah, ndio umefika, keti tu, ndio inakaribia, inakaribia.
Kaka kati yenyu kweli?
Hebu kaa wewe kwanza hata nikwambie, uniambie ni tabia ya mwanaume mzima kukuja usiku masaa 8 senya anajisikia hata asemi kwenye ameshinda.
Hapana, hapana, hapana. Unaanza kuleta maneno ya bure kabisa.
Hapana nini?
Bro, mimi na feel najidate kwa hii relationship. Bro, mimi sipewi attention. Wewe kama mtu akupatia attention utamdate.
Na wewe kushika hivyo na mimi nakwambia.
Mbona si unipatie attention?
Akuje senya anajisikia na hata haniambii.
Hapa hapana, si relationship watu wana communicate. Mbona hutaki kunicommunicate? Bro, mtu acommunicate na wewe utafanya nini?
Te inafika saa ngapi?
Inakuja. Mtu acommunicate na wewe utafanya nini? Wewe utafanya nini?
Ah, mimi nakwambia tu honest, unataka nimwambie?
Umwambie nini?
Nimwambie.
Umwambie nini? Umwambie nini?
Nimwambie.
Wakwambie nini?
Nimwambie.
Atakwambia nini?
Mimi nilikujia pombe bana, mnanigeuzia bana, mimi niko fia. Ah, wewe mdemu mwagie chesa bana. Mje wako ni mkali kuliko makali ya.
We?
Yaani Manu, uliamua utazidi tu kuhurumisha hapa Jobless Corner.
Wewe sasa nini bana? Si kama ni job ungenitafutia basi.
Buda, shusha kiburi nikupige connection.
Connections gani?
Buda, unajua connection yenye niko nayo unaweza connect wewe na familia yako mzima.
Ungekuwa na connections basi si ungekuwa ni connect nikapata job.
Ah, anyway, cheki fanya hivi nisaidie na so mbili.
Hiyo story yako tunajua, hiyo script tunaijua kila time. Nipatie ati 200 simu yangu imezima. Nitumie 500 simu yangu. Na ulipangi.
Nani amekuambia hiyo?
Au ulipangi si tunajua.
Aje, Buda, kama ningekuwa na hiyo roho, Osto angekuwa mahali amefika.
Hakuna Osto gani?
Osto mmoja bro.
Osto mmoja mwenye najua?
Ai, hata angekuwa hapa angekuambia kweli. Osto kwangu mimi ni mtoto mdogo, ni kama mimi nimembadilisha Pampers. Mimi ni godfather wake bro.
Hakuna bana. Godfather wa Osto.
Asi basi angekuwa hapa angesema ushuhuda.
Eh?
Osto.
Eh?
Ati huyu jamani godfather wako.
Inakuwaje? Nani?
Anasema wewe
Godfather.
Yaje?
Huyu.
anasema wewe ni godfather wake.
Master PR. Eh? Buda unafaa uache hizi PR zako.
Eh?
Unafaa amekwambia story ya connection ata connect na job.
Eh, sema niambia nipige job niache kiburi.
Buda.
Acha kama uongo bana.
Eh? Wacha hizi mauongo. Kuwa tu mtu wa kusema ukweli.
Sisi ni maboys wako bana.
Eh, si ni maboy sasa si ukitudanganya inakusaidia aje?
Ai.
Hebu bless hii kwanza.
Inakusaidiaje?
Umekuja hadi na kadrink.
Yeah.
Just say the truth.
Wacha speak the truth.
Unajua, unaona bro, ni ile tu kuboost confidence.
It will set you free.
Unajua nilikuwa nataka
Confidence gani?
Eh, wacha mambo na confidence eh.
Shika kwanza hii Austin.
Buda, unajua saa zile mtu anaweza kukusaidia juu ya hii uongo yako.
Shika hii. Utakuwa godfather ya watu wangapi?
Eh, Godfather wa Obienji.
Godfather wa WOLOLO, Godfather wa Austin.
Obienji amedouble age yako.
Ai.
Eh?
lakini si unaelewa tu hii mambo nini.
Bless, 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 bless.
Bless, bless, fungua, fungua.
Okay, sawa.
Hiyo nyama kama si angamia, sijui.
Eh? Hiyo ni rabbit.
Rabbit gani tu KG? So ushaona rabbit mzito hivyo?
Ai, wewe unadhani ngamenge jaa hapa?
Mkubwa fanya hivi.
Rabbit.
Ngamenge jaa hapa.
Mkubwa fanya hivi, make it 2.5 million mwisho. Tusibagain. Shukran sana. 2.5 million.
Guys, karibu.
Ah.
Ingia hiyo.
5 million.
Nashukuru sana.
Ai.
Okay, sawa sawa. Okay, call you later.
Huyu mzee ndo anajua vile si upiga sherehe.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Yaani wewe unajua
Wewe. Mimi nakwambia
Ah, wewe unaniambia nini? Ule bili nakujaje 8800?
nini ba?
8800.
si tunakula.
Sisi tunataka kudishi.
Nani aliwaambia mkule?
Si umetuambia manze unatutolea form kitu tunadai unatupea.
Sasa kwani tungekunywa bila kukula?
Manze.
Mimi niliwaambia nitalipia drinks.
Hapana, sasa kwani tulipie drinks na si bado hatujakula?
Ai, tungedishi.
Okay, basi tufanye hivi.
Nani amedishi?
Ah, basi tufanye hivi.
Mimi nitalipia drinks, nyinyi mnalipia hizi zingine. Drinks ni 800 total, Ken extra, ichesa na maji 800. 8000 nyinyi mnalipa.
Bro, 8000 natoa wapi sahi?
Sasa ututoe kwa nyumba alafu ukuje useme ulipi bill.
Mtalipa.
Ah, basi zirudishwe.
Buda ni nini unatu?
Ah, hizi zirudishwe tu.
Na sasa food.
Ah.
Sasa unajua hizi zikurudishwa, mimi ni kama nimeenda. Nyinyi mtalipa tu hiyo 8000.
Sasa na umetutoa kwa nyumba kufanya nini?
Acha kwani geuka geuka.
Sijawageuka.
Sasa unatoa kwa nyumba kufanya nini?
Wa, wewe ni nyoks.
Wewe umetuambia you are catering for everything.
Ati wanaume ni nyoka.
Mena nyoks.
In fact, anaconda.
Idioti.
Niite anaconda. Kwanza mimi ndio ni yule mwenye nilipatia Eve hapo la kakula.
Na hata si umekonda.
Okay.
Hii ni nini unatufanyia?
Anyway, guys, I want you to learn something. Sawa sawa? Mmeset foundation mko sawa?
Si tumedishi.
I'm going to pay for all of it, sawa?
Acha kutushtua.
Naenda kulipia yote.
Oh.
Imagine ingekuwa ni best.
Unalipa yote?
We.
Nitalipa yote.
Unalipa yote?
Kwa una bless, kwa una bless hiyo.
Sikia vile mtu anasema.
Unalipa
Nitalipa yote.
Very blessed.
Blessing.
Unalipa yote?
Nalipa yote. Imagine sasa ingekuwa ni best mwingine amewaitia form, alafu mfike huko awaruke waambie okay, kila mtu alipe kila kitu yenye amekunywa.
Walai.
Nyinyi mngefanyaje?
Ah, hiyo walai si poa, si poa. Lakini juu
Ah, sijui.
Si poa, si ndio?
sisi
Mazee si poa. Alafu mko mahali utakuwa huko umejipanga.
maze maze
Ndio hiyo.
Sasa unajua mimi akili yangu ilikuwa ishaanza mazee, hapa nimebaki tu na fare.
Tulia.
wewe unasema nini? Mimi nilikuwa na so mbele nyuma.
Juu ni mimi nimewaita na mnajua mimi nikiwaita lazima tujibambe.
Ni form.
Boss. Boss. Hautumii macho. Boss, hautumii macho.
Sasa unashika ya nini?
Nakushika hivi kwa sababu tumia akili, wewe ndio unaona barabara nini?
Unashika ya Tunipatie heshima bro, sikuwa nimekuona mimi.
Nikupatia heshima na uko na gari. Wewe unaniambia nini wewe? Unaniambia nini? Buda, hii maisha ina insurance unasikia? Mimi sasa naweza kukupakua na hii gari yako. Hii gari yako inakaa mkate inaweza ikunja.
Oh, sasa unaongatiza mbele yangu.
Wewe na usizushe, usizushe, unazushia nani? Kako hii gari yako ama sasa ni bomoe bomoe. Uko na kitu unataka kuongea mbaya, toka hapa. Toka hapa na hii gari yako ndogo. Uko na akili ndogo kama hiyo gari yako. Bosi, bosi. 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 Bosi, pole, pole sana bosi.
Uko sure uko sawa?
Usiniitie maskari bosi.
Ah, sasa unajua hakuna haja ya maskari. Uko sawa?
Niko sawa kabisa bosi, hata mimi ndio na feel nimekuinconvenience. Pole sana bosi, sikuwa na ubaya, sikuwa na makosa ni yangu. Fanya hivi bosi, let me send you something cause naona
No, haina haja unitumie anything.
Yes.
Ah, unajua kila kitu iko sawa kwangu. Kama gari iko sawa, angalia kama imeumia.
Gari iko sawa kabisa, iko sawa kabisa, kila kitu iko sawa.
Iko sawa? Okay, sawa. Let me send you something.
Bosi, bosi.
Unajua kuna sauti nimesikia hapo na si ya gari.
Yeah, sure.
That was a bone cracking.
Acha nikuile.
Haya ni ile.
Nimekuile. Umeile?
Ah, haija ile.
Ai, kwani nimeile?
Boda usikize usto.
Ah, haija ile.
Boda usikize usto maana juzi jua nilimpata na ile hapo juu kwa juu.
Ah.
Ah, sikuwa na ile, sikuwa na ile.
Ilikuwa 29. Ulikuwa na ile
Sikuwa
Ah, uli
mzae.
na ile, sikuile.
ile.
Alafu unajua Jel, last time pia nilimpata na ile.
Eh. Ai.
Wacha ujinga.
Alikuwa na ile.
Sikuwa na ile.
Na ule dem mkonde ule.
Alikuwa na ile ile.
Najua ile.
Ile. Ah, siku ile nilikuwa na ile, nilikuwa si unajua nilikuwa na ile pa ile kwa ile nini ile chuo mia ile.
Tulikuwa ile ama ulikuwa na ile pa ile ehe. Ehe.
So after nime ile ndio nika realize nimeacha mtiecha ikiwa
Eh.
Ile.
Ile.
Ay ay ay.
so
Ah.
Ehe.
kufika nikaanza kuona sasa juu nimeacha ile na ninataka kuile
Eh. Chemtiki ile
Ile.
na nisha ile.
Ile. Ah.
Buda sasa nimepangaje? Nimepanga buda hii mwaka mpya mimi nataka kuile ndio ni ile.
Eh.
Sijui kama unanipata.
Aye.
Ah!
Hata
Utakuile ndio ile.
Nataka kuile ndio ni ile.
mimi nilikuwa nimepanga kuile ndo ni ile. Juu
Lakini sasa
Ai.
ile ilikuwa inakaa itaingiana na ile.
mimi
Ai, kwa hiyo
Ah.
Eh.
kila mtu ana ile.
unajua nimesha ile.
Ah.
So mwaka yenye nakuja ni kuile 90.
Nauzaje majamaa?
Aye.
Mimi na ile kuile.
Hello.
Nauzaje majamaa?
Lakini
Nauzaje majamaa? Msha ile.
Acha ni ile.
ah, sina ile.
Ah, sija ile.
Nimepigiwa,
Si tu ile.
Mimi nimeile.
acha ni ile.
We ile, wacha mimi
Acha ni
Usaje msha ile.
ni ile.
acha ni ile.
Mimi msha ile.
Mimi nisha ile.
Ile.
Ah, mimi niko kioo.
Msha ile.
Wewe unaisha juu Arsenal haiwezi ile.
Acha basi mimi tukaile.
Vini?
Ah, wewe sio basi tukaile.
Lakini si siko sawa,
Sam na ile Arsenal tena ile Isa.
Basi tukaile.
hata tu ile. Tutaonana.
Idioti.
Eh?
Wewe fanya ile.
Sultani ile.
Nitakuile.
Uni ile please.
Anakushapre, wacha na kuile.
Usisahau.
Na mbona wewe una ile?
Jua ile.
To all the creatives like artists, content creators, and music producers, Modifier Music Africa has got the best of the best audio production services. For the artist, get to record your audio from as low as 4,000 shillings, and that includes beat making, recording, mixing, and mastering. To the creatives, get to record your voiceovers from as low as 1,000 shillings, and to the music producers, get to hire our space to record your clients and use professional equipment to give them the best of the best quality in audio production. Get to contact us through our number of 0768 421 444, and we are located in Ongata Rongai, Nairobi. Karibu wote.